Mwana Has_Billion, moja ya story ambayo unajua hata wewe unaifahamu ni story ya Diamond kufunga ndoa na mwanamke ambaye Mwijaku alimfichua last time kwa kutaja majina yake yote, akataja eneo ambalo anapatikana, akataja biashara, lakini pia akaeleza ni kwa namna gani ambavyo DiamondPlatnumz aliweza kukutana na huyo mrembo ambaye probably hujui kabisa ya kwamba wao walikutana vipi, walionana vipi. Kupitia hii video utasikiliza kile ambacho kinaendelea kwenye mahusiano hayo kati yao wote wawili. For the meantime, Mwijaku kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kufichua na kueleza kwamba hakuna cha ndoa wala nini kati ya DiamondPlatnumz pamoja na mwanamke ambaye inaaminika wanaenda kufunga ndoa ya pamoja. Na kwa mjibu wa kile ambacho Mwijaku amekiposti kwenye mtandao wa Twitter, aka screenshot kutoka Twitter na then akakileta kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nadhani pia wana Has_Billion watakuwa walipata nafasi ya kuweza kuiona. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwisha kwisha kwisha, tafuteni la kufanya, Laura Rashidi Maguru Kubwani amechafukwa sana. Kwisha kwisha kwisha, tafuteni la kufanya, kwani Laura Rashidi Maguru Kubwani amechafukwa sana, akidokeza kwamba hakuna lolote linaloendelea kati ya Diamond na mwanamke ambaye ametangaza ya kwamba anaenda kufunga naye ndoa, wakati mimi, wewe na wana Has_Billion wengine pia wakiwa wanasubiria kuona nini ambacho kitaendelea kwenye haya mahusiano. Ndoa itafungwa baadaye majira ya jioni kwa majira ya Afrika Mashariki, ambapo Diamond ametangaza kwamba kuna tukio moja zito litafanyika kutokea Hyatt Regency Posta, Dar es Salaam. Mwijaku anazungumza hivi akidokeza hakuna lolote linaloenda kujitokeza. Nimezisoma pia komenti za wadau kusikia wanasemaje kwa kauli ya Mwijaku, wale ambao walikuwa wanatamani wasione ndoa. John anasema, Mwijaku wewe wazitoa wapi hizo habari? Mwijaku wewe wazitoa wapi hizo habari? Tunajua unaishi kupitia mgongo wa mwanaume mwenzio, yani kupitia umaarufu wa Diamond. Nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. Nimepata pia comment nyingine kutoka kwa Mwaja. Mwaja anasema hauna jipya mjini. Lakini pia nimezipata comment nyingi ambazo zimeachia tu alama ya fire, fire sana, kuonesha kwamba wao wako fresh kabisa na kile ambacho Mwijaku amekizungumza. Na kazi yangu ni kukuweka karibia na habari nyingi niwezavyo. For the meantime, wacha nikuache na hii.
Yes, soon utaona.
Okay. Kuelekea na tetesi ambazo watu wengi wakuwa wakitamani kumjua wifi ama mke wa DiamondPlatnumz, ambapo jambo ambalo linawazidi kuwasumbua watu kichwa. Je, Baba Levo unaweza kuwasaidia watu, kwani huyu wifi wetu anatokea nchi gani na yupoje? Kwanza tutamani tumjue kupitia hapo.
Siku 6 kutokea leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Siku 4 kutokea leo mtamjua kile ambacho tunakitangaza, mtakijua. Kwa atajulikana Diamond mbichi na mbivu za DiamondPlatnumz. Siku 4 anza kuhesabu kuanzia leo. Mtajua. Au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba sisi wote tunajua kama Diamond, watu wengi wanamuandama kwamba aoe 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 aoe. Naamini 100%, au sio bwana, yeye mwenyewe anatamani akae na mke wa enjoy na kila kitu. Sema unakuta anachukua mwanamke huyu, mwanamke unaweza kukuta wanawake mwingine anakuja kwa sababu ya hela, tamani mali na vitu kama hivyo. Akiona kuna vizingiti vya kuchukua hizo mali, anatafuta kichochoro, anachochola, au sio bwana? So siku 4 kuanzia leo mkiniuliza hili swali mtakuwa mmeshapata kila jibu ambalo tunalo.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba sasa hivi Zuchu ni mnyonge sana kutokana na hii swala ambalo linaendelea kwamba Diamond anataka kuoa. Amepata mwenza wake. Inasemekana Zuchu hii hajaipokea kwa uzuri kidogo.
Nikwambie tu wazi ndugu yangu, Zuchu mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa kike sasa hivi wenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Yaani katika wasanii wenye hela nyingi Tanzania, ukizungumzia msanii mwenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Au sio bwana? Juzi tena juzi nimeshuhudia Zuchu anasaini mkataba na kampuni moja. Siwezi kukutajia ni kampuni gani, lakini nimeshuhudia akipokea malundo zaidi ya milioni 100 na kitu ambao ni advance payment. Au sio bwana? Huyo ni Zuchu. Kwa ni mtu ana mahela atakuwa na huzuni wa nini? Una mahela.
Au sio bwana, unakuwa na huzuni wa nini?
Na si penzi la Diamond.
Bwana, ni maneno yenu mnataka kuzungumza kumuonesha na huzuni. Ila mimi naamini 100% Zuchu na Diamond wako vizuri, ni kama ni mtu na bosi wake au kama ni mtu na mizagamuo, ni mizagamuo inaendelea, kwa sababu hata jana nilikuwa kwa DiamondPlatnumz nimemkuta Zuchu yuko pale, wako wanafanya mazoezi, gym na vitu kama hivyo. Unajua Diamond ana gym kwake, ni kuenjoy tu maisha.
Kwa hiyo mizagamuo inaendelea.
Wewe bila dhani kama mnataka kumsukumizia huzuni Zuchu, huzuni mnao nyie na maiki zenu. Zuchu yuko vizuri.
Okay, tetesi hizi lakini Mwijaku amesikika akisema kwamba binti.
Mwijaku ni muongo. Kwanza jina la mke wa Diamond na ile jina alilolitaja ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Ni muongo, msimsikilize, ni muongo, mtafuta upepo, mtafuta kiki. Hajui chochote, sisi ndio tunajua. Siku 4 kutokea leo utamjua na mtajua kama yule ni muongo, ana akili.
Katika harakati za Harmonize kurudiana na Kajala, amesema kwamba yuko tayari kufanya collab hata na Rayvanny ili mradi tu kumridhisha Kajala, na amesema kwamba yule pale ni mtoto wake.
Kuhusu Kajala nimejibu kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Kajala hana ujanja. Pelekeni hii.
Collab vipi hiyo ya Rayvanny na Harmonize?
Itabidi amlipe Rayvanny na nili Harmonize, itabidi amlipe Rayvanny hela nyingi, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anafanya collab na wasanii kutoka Ufaransa, kutoka wakina Maluma, wakina Gims, wakina nani. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, kesho Rayvanny atakuwa na safari kuelekea huko Visia sio Mabahama huko sio wapi huko Marekani huko kwenda kushuti mavideo. Sasa huwezi kumfananisha na mtu ambaye ameweka bango Kinondoni, so, na mtu anafanya kazi na Wamarekani. Kwa hiyo Harmonize ili afanye collab na Rayvanny italazimika Harmonize alipe hela nyingi sana kwa Rayvanny ili aweze kubebwa. Sababu sasa hivi kama vile amezimika kwa kusema ukweli. Yeah.
Okay, tetesi nzito ambazo zilikuwa zimeshika kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu na DiamondPlatnumz.
Yeah.
Je, ikija ikitokea DiamondPlatnumz anaenda kumuoa mtu mwingine kabisa tofauti na Zuhura, hii imekaaje kwa upande wako?
Unafikiriaje kwa mfano Diamond akitaka kuoa wawili?
Anaoa
Akitaka kuoa wawili, kwa sababu Diamond ni Muislamu na hapo Waislamu wapo. Bana, Waislamu wake wawili hawaruhusiwi. Sasa tuko na kijiji cha Waislamu hapa kinajua kama Diamond anaweza kaamua kuoa wawili kwa pamoja.
Baba Levo, ukipewa nafasi labda katika wawili umpe namba moja kati ya Zuchu na huyo mke ambaye tunamtarajia, nani utamshushia namba moja?
Sasa hiyo si Diamond mwenyewe ndugu yangu amependa wapi? Sasa yeye ndo anafanya mambo ya mizagamuo, yeye ndo anajua nani ambaye anamridhisha, nani ambaye anampa raha zaidi.
Chance hiyo.
Kwa upande wangu mimi hiyo siwezi kumuingilia. Nishakataa kumshauri tajiri, nimekataa mimi. Kwa maana kila siku Baba Levo unamshauri nini Diamond? Diamond ananzidi hela, ananzidi manyumba, na nyumba karibia 120. Umesikia nimekuambia amenunua kiwanja kingine Kawe. Kiwanja kimeunganisha barabara ya lami mpaka bichi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.